Even 10 days, and this game is a little bit special.
Tumefanya mazoezi kwa muda mfupi sana, nafikiri hata siku 10 hazijafika.
It's not called friendly game because we want to play all the players.
Na kuelekea mchezo huu hatuwezi kuzungumzia kiufundi sana, kwa sababu watu wanataka waone wachezaji wote uwanjani.
The people must see all the players in the pitch, and it's a little bit special.
Nafikiri ni sherehe kubwa kwa mashabiki na tunataka kutoa mchango wetu pia.
Really, I think it's a big party for the supporters and pitch.
Kwangu mimi itakuwa nzuri sana kwa sababu nitatumia kutizama wachezaji wangu.
I always watching this pitch from TV, and was my wish to be there in this big stadium with these big supporters and a very good thing like is in this week, a little bit more week, I was working with the player.
Nimekuwa nikishuhudia shangwe la pale uwanjani, sasa natamani kweli Jumamosi ifike ili niwe pale. Na niwaambie tu nimefanya kazi na wachezaji katika juma hili na nimefurahishwa na kuridhika na kujituma kwao.
I'm very, very happy, very satisfied. The players are very committed.
Tunaendelea kuijenga timu imara.
I think we continue to build a big team, but especially in the team spirit.
Nitaandaa timu ambayo itakabiliana na mazingira yote ya soka. Unaweza kushinda, ukapata sare au kupoteza.
I think that football is a game. You can lose, you can win.
Kwa hiyo ni lazima ujue jinsi ya kuishi katika mazingira hayo, hususan kwa mashabiki, kwa sababu wao wanajitoa sadaka, wanalia, wanajisikia vibaya na ni lazima tuwape majibu.
Sometimes you cannot to be under control everything. But what is non-negotiable is the commitment. The technical staff, supporters make a big sacrifice. The supporters cry, feeling sad, and we must to give answer to them. Pressure is always in football. We love
Kuhusu shinikizo ni lazima liwepo.
which thing that doesn't you ask the
Soka ndivyo lilivyo na tunapenda kuishi kwenye shinikizo kama makocha.
everybody want to win.
Katika mpira watu wanataka kushinda, hasa katika mazingira yenye wapinzani wakuu.
For Africa, I was Downs and Mama and Casablanca.
Nimefundisha Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca pamoja na Esperance ya Tunisia, ambako kote huko kulikuwa na upinzani mkali.
Is Tunisia as well. But the most important is to play and try to get the result.
Lakini kitu cha umuhimu ni kucheza mpira na kupata matokeo.